Huenda kwa Tanzania isiwe rahisi sana kufikirika, lakini huko Rwanda sasa zao la bangi limefikia 70% ya utengenezaji hadi wa kiwanda. Karibu Seed Digital, mimi ni Awadhi Omari Kaniki. Ujenzi wa kiwanda cha kusindika bangi katika wilaya ya Musanze nchini Rwanda umefikia 70% hadi sasa, huku mradi huo ukitarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KKOG Rwanda, Reni Joseph, ameliambia gazeti la New Times la Rwanda na kuongeza kuwa ujenzi huo umechelewa kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara. Mwezi Machi 2024, serikali ya Rwanda ilitoa leseni ya miaka 5 ya kulima bangi kwa madhumuni ya dawa, uchimbaji na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali za dawa kwa kampuni ya King Kong Organics inayoshirikiana na shirika la Marekani la KKOG Global, ambalo dhamira yake ni kuwa kinara wa soko katika kilimo cha bangi ya matibabu katika bara la Afrika. Bodi ya maendeleo nchini humo PDB imetengeneza eneo la hekari 35 katika wilaya ya Musanze kwa wawekezaji watano ambao wameonyesha nia kuzalisha bangi, ambapo pia serikali ya nchi hiyo pia imejitolea kutoa miundombinu kama vile barabara, umeme, uzio wa maeneo ya kilimo, kamera za uchunguzi ili kuzuia bangi kuingia mtaani kwa wananchi. Katika mwaka wa fedha wa mwaka 2023-2024, bodi ya maendeleo ya Rwanda PDB ilitengeneza zaidi ya pesa za Kirwanda milioni 700, zaidi ya bilioni 1 na milioni 428 za Kitanzania kwa mradi wa kilimo cha bangi, ambapo kwa mwaka 2024-2025 bajeti ilitengeneza hadi kufikia fransi za Rwanda zaidi ya bilioni 2, ambapo hekari moja ya bangi inatarajiwa kuzalisha hadi dola milioni 10 za Kirwanda. Je, kwa Tanzania inawezekana? Hii ni Seed Digital, habari mfululizo kutoka hapa. Mimi ni Awadhi Omari Kaniki. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, Thread, lakini pia kule YouTube kwa jina moja tu CFM Tanzania.